BM Swahili, utalii na uchumi wa bluu.
Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia na Watoto Zanzibar imesema itahakikisha inafanya marekebisho katika Hospitali Kuu ya Mnazi Mmoja kwa kuweka miundombinu ya kisasa pamoja na teknolojia mpya kwa msaada wa madaktari kutoka China.
Kwamba sisi serikali ya Zanzibar tunasisitiza kwamba sasa hivi wakati umefika kutumia teknoloji katika upasuaji, sio tu katika sekta ya wazazi, lakini tunataka kila sekta ya upasuaji tuweze kutumia teknoloji mpya na zana mpya. Kama mnavyojua, tunajenga hospitali mpya, na hii hospitali ya Mnazi Mmoja hii tutaivunja vunja, tutaikarabati, itakuwa hospitali mpya kabisa na nzuri zaidi kuliko hivyo sasa. Kwa hivyo vifaa vipya vitaingizwa katika hospitali hii. Lazima wafanyakazi wetu wajitayarishe na tuwatayarishe kwa hali hiyo. Tunajenga hospitali mpya Binguni ambayo itakuwa super specialist. Kwa hivyo teknolojia itakayotumika huko ni modern technology, yani ni teknolojia mpya tu. Kwa hivyo hii ni moja katika mikakati yetu ya kuona kwamba tunaingiza teknolojia mpya katika mahospitali yetu, sio tu katika ujenzi wa miundombinu, lakini pia kutumia teknolojia za kisasa katika kurahisisha masuala yote ya matibabu.
Kauli hiyo ametoa mara baada ya kumalizika kwa mafunzo na makabidhiano ya vifaa kwa msaada wa madaktari kutoka China, ambapo amesema kuwa vifaa hivyo vitasaidia wagonjwa wanaofuata huduma ya upasuaji katika hospitali hiyo kwa kuwezesha kuwafanyia operation bila kutumia visu na kufanya upasuaji kwa teknolojia ya kisasa zaidi, na hakutokuwa na jeraha lolote katika mwili wa mgonjwa huo. Hafla iliyofanyika katika hospitali kuu ya Mnazi Mmoja mjini Zanzibar.
Laparoscopic method natumia hapa ni ya kutumia waya kuingiza katika tumbo na kufanya operation, kukatakata vitu vinavyotoka na vikatolewa bila ya mtu kukatwa mpasuko mikubwa. Lakini vile vile hata mtu huyo hahitaji kukaa hospitali siku nyingi, hadi analala siku moja siku mbili, na wengine siku hiyo hiyo wanatoka wanakwenda zao nyumbani. Wanapofanya hivyo, wanaleta mtu tumbo lake lile linakuwa liko vile vile, halikuathiriwa, hasa kwa ndugu wanawake ambao wanafanya operation kwa sababu ya mimba na mambo mengine ya kike. Wote hawa kuanzia sasa hivi hatakuwa na makovu makubwa makubwa mpaka yakamkasirisha bwana.
Dr. Msafiri Marijani, mkurugenzi mtendaji hospitali kuu ya Mnazi Mmoja, amesema kuwa vifaa hivyo vitakuwa msaada mkubwa kwa akina mama wanaofika kufanyiwa operation, sambamba na kuwashukuru madaktari kutoka China kwa kuwapatia mafunzo yatakayojengea uwezo madaktari hao.
Huu ni upasuaji ambao kwa maradhi ya kina mama unatoboa tundu dogo kwenye tumbo, then unaondosha yale maradhi, badala ya ile style ya zamani ambapo upasuaji unakuwa mkubwa, mtu anapasuliwa kuanzia kifuani hadi chini kwenye kitovu. Hii ni tundu ndogo, unaingia na kamera na maradhi ya mama yanaondoshwa. Mi niseme tu kwamba lengo lililopo hapa ni zuri, kwamba Zanzibar, Mnazi Mmoja Hospital Zanzibar itakuwa ndio kituo cha mwanzo cha kufundishia operesheni za namna hiyo. Kwa hiyo ni huduma bora kwa kweli. Tunawashukuru sana ndugu zetu wa Jamhuri ya Watu wa China, Chuo Kikuu cha Nantong na timu ya madaktari kutoka China kwa huu msaada ambao wametupa.
Kwa upande wake, specialisti kutoka China Yang Shaoxin alikuwa na haya ya kusema.
Last year, September, I came to here and I found in here there is a lot of women suffer from the after the operation they will suffer from the incision open. So I think laparoscopy will be help them to make the beauty and recovery quickly. So Zanzibar government and our government is also request us to in here to more the laparoscopy to help the Zanzibar people.
Naye daktari bingwa wa magonjwa ya kina mama na wajawazito Ziana Abdulaziz Ibrahim amesema kuwa teknolojia hiyo itasaidia kwa kiasi kikubwa katika kujua matatizo mengi ya kina mama na kuwapatia msaada kutatua magonjwa hayo.
Magonjwa ya wanawake kwa Zanzibar ni mengi sana. Ni mengi sana, ni katika ya idara ambayo haipungui wagonjwa bali ni kuongezeka kila siku. Kwa hiyo changamoto bado ni kubwa. That's why tumeona kuna haja ya kuwa na hii technology ambayo itakayoweza kutusaidia katika kupunguza muda, kupunguza ile muda mrefu wa wagonjwa kuwalaza, lakini pia Kuweza kugundua matatizo mbalimbali ambayo kwa ultrasound na vipimo vingine inaweza ikawa shida kuweza kuvigundua, hasa hasa kwenye masuala ya uzazi, masuala ya infertility, masuala ya mivimbe na magonjwa mengine tofauti.